Ambayo inashughulika na utafiti na udhibiti wa viuatilifu vinavyotumika kudhibiti visumbufu vya mazao, afya za binadamu na mazingira katika ukanda wa tropiki. Tumefarijika sana kuitishwa kuwa mgeni rasmi katika siku ya leo ambapo tunaangalia shughuli nzima ya masuala ya uwekezaji na namna ya kusaidia wawekezaji wadogo wadogo katika swala zima la kuinua uchumi. Mkoa wa Arusha kwa kweli imekuwa ni senta nzuri katika uwekezaji katika shughuli nyingi. Tuna mara kwa mara tumewahi kuwa na vikao kama hivi, na hata waziri mdogo wa kilimo kabla ya uchaguzi Mheshimiwa Bashe alifika na tukajaribu kuona kwamba ni kiasi gani tunaweza kusaidia hawa wawekezaji wadogo wadogo. Kuna watu wanaanzisha viwanda vidogo vya kusindika mazao ya misitu kama asali, kuna wanaotengeneza vitu kama peanut butter, kuna wanaojishughulisha na kutengeneza bidhaa za nguo. Na katika sekta hii ambayo tunaita small scale industry, sasa najua kwamba huwa wanakutana na changamoto nyingi sana, na changamoto mojawapo iko katika kupata mitaji ambayo sekta za mabenki kwa kweli zinatakiwa zijitokeze mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba tuna support uchumi wa hawa watu wadogo. Lakini swala lingine ambalo ningelitamani sana litokee ni namna ambavyo tunaweza tukaweka masuala ya kodi yawe ya kirafiki zaidi kwa hawa wawekezaji wadogo, hasa pale wanapokuwa ndio wanaanza tu hizo biashara zao. Yaani serikali lazima ikusanye kodi, na hakuna serikali isiyokusanya kodi duniani, lakini kinachotakiwa ni kuweka mipango ambayo ni rafiki na endelevu. Jambo lingine ni ile kupata sapoti ya utaalamu, kwa maana masuala mengi ya uwekezaji yanahitaji utaalamu aidha wa watu wa uchumi, lakini kama ni kwenye masuala ya kilimo inahitaji wataalamu wa kilimo. Kama masuala ya usindikaji, kuna wale ambao ni wataalamu wa upande wa viwanda. Kama katika kuwekeza na kupata partnership, ina maana lazima tuwape mafunzo ni namna gani wanaweza wakatengeneza maandiko ambayo wanaweza wakapata watu wa kufanya nao katika hiyo sekta. Kwa mfano, katika sekta ya utalii lazima tuwe na partnership aidha na watu wa ndani na hata wa nje, na makampuni mazuri ya utalii yako duniani, kianzia South Africa, wenzetu nchi jirani kama Kenya, lakini Marekani, Uingereza. Usione kwamba tunaweza tukafanya wenyewe kila wakati, lakini tukiweza kupata hapo sasa ndio tutakuwa tunafanya vizuri zaidi. Mimi na imani kabisa kwamba kwa jinsi mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano inavyoendelea chini ya utawala na uongozi wa rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, ni kwamba swala la viwanda limepewa msukumo wa mbele, na kwamba hawa watu tukiwapa sapoti ya kutosha tutaweza tukafikia ile lengo la Tanzania kweli kuwa nchi ya uchumi wa viwanda. Sasa hivi tuko kwenye uchumi wa kati, lakini tunataka tutoke kwenye uchumi wa kati wa chini ili tuingie kwenye uchumi wa kati wa juu. Sehemu mojawapo muhimu sana ni kwenye uwekezaji, na tunapofanya uwekezaji wa kutosha, Tutatengeneza ajira kwa vijana, tutatengeneza ajira kwa watu wetu, na kutokana na zile ajira tutazalisha bidhaa, tutazitafutia masoko, tutauza, uchumi wetu utaendelea kukua. Kwa hiyo huo uwe ndio msimamo wetu, na mkoa wa Arusha una fursa za kila aina, kuanzia kwenye kilimo cha bustani kwa maana ya horticulture, tukiingia kwenye mazao ya mikakati kama vile kufufua zao la kahawa, lakini kwenye uwekezaji wa viwanda, kwa maana Arusha ilikuwa ni mji wa viwanda, kulikuwa na viwanda vingi sana miaka iliyopita, lakini vingi unaona vinasinzia. Sasa tujiulize ni kwa nini vinasinzia na tufanyeje vinyanyuke. Lakini wakati huu pia kuna msimamo wa kuanzisha viwanda vidogo vidogo, na watu wa Arusha ni wachapakazi, chapakazi sana, vijana wote. Kwa hiyo tunaweza tukatoka pale tukaenda the next level. Baada ya kusema hayo, nasema nashukuru kwa kupewa fursa hii na tuko tayari kutembelea mabanda sasa kuona kinachoendelea. Asante.